Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unyanyapaa kwa watu wanaotaka kujitoa uhai nchini Kenya. Tutasikia kutoka kwa mmoja wa watu wanaokabiliwa na jambo hilo na hatua zinazopendekezwa.
Tukibadilisha hizo sheria iwe kwamba ni ugonjwa sio crime, decriminalizing, then tutapata watu wengi wanaweza pata matibabu.
Tanzania yatoa mkono wa pole kwa watu walioathirika na ajali ya kivuko iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 200.
Isingetosha hata kama ningepata milioni nyingi isingetosha. Sababu nimeshapoteza mtu basi isingetosha.
Tutatazama jimbo hili la Sikkim nchini India ambapo majaribio ya ukulima wa kutotumia kemikali yanafanyika. Je, yamefanikiwa kwa kiasi gani? Na katika habari za michezo usiku huu, mwalimu na mwanafunzi Jose Mourinho kukutana na mchezaji wake wa zamani ambaye sasa ni meneja katika mechi ya kombe la ligi, mchezo unaoanza muda mfupi ujao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maoni, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, kujitoa uhai sasa ni changamoto kwa dunia. Hii ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Kila mwaka zaidi ya watu 800,000 hujitoa uhai, na hii ikiwa sababu kubwa ya vifo miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 15 na 29. Licha ya takwimu hizi, nchini Kenya kuna hali ya unyanyapaa kwa wale wanaojaribu kujitoa uhai na huandamwa na ghadhabu kali kutoka kwa jamii. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Ngendo Angela anatuarifu zaidi.
Kwa marafiki na baadhi ya wanafamilia, Roslyn Omondi anaonekana kama mwanamama wa kawaida mwenye maisha mazuri na furaha. Hata hivyo, ambacho hawafahamu ni kwamba mama huyo miaka 47 na mzazi wa watoto watatu amewahi kujaribu kujitoa uhai mara kadhaa. Ni siri na doa ambalo hajafungukia wengi, wakiwemo wanawe watatu ambao ni kati ya miaka 16 hadi 20.
I took a drug overdose.
Nilikunywa dawa nyingi tu kwa mpigo, nikitaka kulala milele kwenye mauti. Nilihisi kwamba nilikuwa mzigo kwa wazazi na wanangu ambao walikuwa wadogo. Nilikata tamaa ya maisha. Sikutaka kuambia watu kwamba nilijaribu kujitoa uhai, maana niliona aibu kubwa sana kwa sababu nilishindwa kustahimili maisha. Pia niliogopa sana watu kunihukumu.
To be strong enough to overcome it.
Jamii nyingi hapa kwetu Afrika zinaendelea kuwalaani wanaojitoa uhai pamoja na kuzitenga familia zao, na wale wanaojaribu kujitoa pia hawaepuki ghadhabu hiyo. Kando na unyanyapaa unaowaandama wanaojaribu kujitoa uhai, changamoto nyingine ni sheria inayotoa adhabu kali ambayo imewanyima wengi wanaougua kutafuta matibabu. Bi Omondi alihofia wakati alipoanza kueleza hali hii yake.
I felt
Niliona kweli sikuwa peke yangu katika maisha.
Alone. When you
Unajua, unapokutana na mtu mwingine ambaye anakumbwa na changamoto sawa na zako, kisha akupe moyo na kukuambia yote itakuwa sawa, mwenzangu, utakuwa sawa.
the side.
Wataalamu wa afya sasa wanasema wakati umefika kubadilisha sera dhidi ya kujitoa uhai, nchi nyingi Afrika zikiharamisha kisheria hali hii.
Kenya ukijaribu kujiua, hiyo ni umevunja sheria na utashikwa na utapitia remand, utapelekwa kwa court. Tukibadilisha hizo sheria iwe kwamba ni ugonjwa sio crime, decriminalizing, then tutapata watu wengi wanaweza pata matibabu.
Visa vingi vya kujitoa uhai vinatokea katika mataifa maskini na yale yanayoendelea, hususan barani Afrika. Katika maeneo haya kuna mapungufu mengi yanayokumba sekta ya afya, ikiwemo uhaba wa wataalam, fedha na vifaa vinavyostahili kuwasaidia wanaohitaji matibabu, Ili kuokoa maisha ya watu wengi wanaojitoa uhai. Ngendo Angela, BBC Dira ya Dunia, Nairobi.
Na mtungane sasa na Dr. Christopher Peterson, mtaalamu wa afya akiwa katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Karibu sana Dr. Peterson. Swali la kwanza, labda pengine watu wengi wanajiuliza kitu gani hasa kinasababisha mtu anafikiria kujitoa uhai?
Asante, asante sana. Swala la kujitoa uhai mara nyingi sana huwa linasababishwa na matatizo kadhaa kadhaa ya kiafya, na matatizo haya moja kwa moja yanaenda kushambulia mfumo wa akili. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kwa namna moja au nyingine mfumo wake wa akili haupo sawa kutokana na matatizo kama vile ya msongo wa mawazo ambayo baadaye yanapelekea sonona na ugonjwa wa depression, na moja kwa moja mtu huyu anakuwa hatarini sana kupata mawazo mbalimbali ikiwemo hili swala la kujitoa uhai. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba swala la kujitoa uhai, swala la kutamani kujiua au kufikiria kujiua linatokana na tatizo la kiafya, afya ya akili ambalo linaitwa depression, sonona. Naam.
Na daktari, labda pengine dalili ni unawezaje kuziona kwa mtu ambaye yuko katika hali hiyo?
Tayari huyu mtu ameshakuwa katika hali hii ya kiafya ya akili ambayo inaitwa sonona. Moja kwa moja kuna dalili mbalimbali ambazo mara nyingi huwa zinaonekana kwa mtu huyu. Na moja ya dalili hizi, cha kwanza kabisa huwa anakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Hapo kabla ya kupata tatizo mara nyingi anaonekana ni mtu ambaye amejiwekea mipango, labda baada ya muda fulani atafika sehemu fulani, lakini anapopata tatizo hili anajikuta kabisa kwamba amekata tamaa na hahitaji tena kufanikisha lolote katika maisha yake ya mbele. Lakini pia anaonekana ni mtu ambaye moja kwa moja anakosa ile hamu au furaha ya kuvifurahia vile vitu ambavyo hapo nyuma, hapo awali ndo vilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vinakuwa ni chanzo cha furaha yake. Mwingine anaweza akawa anapenda sana kuangalia michezo mbalimbali, mwingine anaweza akawa alikuwa anapenda sana kukaa karibu na mtu wake wa karibu, aidha familia, mtoto, mama, mke au mume. Lakini hivi vyote vinapotea. Lakini pia sababu nyingine labda ni vile ambavyo mtu anakuwa na ile hali ya munkari ya kubadilika badilika. Na sasa hivi anakuwa na furaha, mara anakasirika, lakini kwa kumwangalia kwa haraka huwezi jua ni nini ambacho kinamkasirisha, lakini tayari mfumo wake wa akili umeshatikiswa na ugonjwa huu wa sonona, na moja kwa moja anakuwa na dalili hizi kuu. Ndio.
Na tatizo hili ni kubwa kiasi gani katika maeneo yetu?
Tatizo hili ni kubwa. Tatizo hili ni kubwa kwa sababu takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni kutoka katika kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa CDC kinaonyesha kwamba tatizo la kujiua japo lipo hata katika mataifa ya magharibi, lakini pia tatizo hili ni kubwa zaidi katika nchi hizi zinazoendelea ikiwemo sisi ambao tuko hizi nchi za Kiafrika, na chanzo kikubwa kikiwa ni kutokana na hali ya umaskini. Lakini tukumbuke tu kwamba mtu anapokaribia kujiua, anapofikiria kujiua, anakutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, ikiwemo hizi sasa za kiuchumi ambazo huku kwetu tunaonekana kuwa wahanga zaidi, na sababu zingine za kijamii ambazo zinatikisa na kuondoa kabisa furaha ya watu. Lakini kwa ujumla ni kwamba nchi zetu za Kiafrika ndo tatizo hili limekuwa kubwa sana, na takwimu zinathibitisha kwamba katika kila watu 10 angalau watu watatu au wanne hawa katika sehemu fulani katika maisha yao walishawahi kufikiria kujiua kutokana na changamoto mbalimbali.
Na kwa kifupi kabisa Dr.
Naam.
Christopher, kama mtu anahisi hali hiyo, kuna msaada gani ambao unapatikana kwa mfano labda hapo Tanzania au Afrika Mashariki?
Naam. Msaada uko katika nyanja mbalimbali, lakini nyanja kuu ni mbili. Kwanza kabisa anaweza akapatiwa msaada wa kijamii, lakini pili anaweza akapatiwa msaada wa kitabibu, kwa sababu ni vyema sasa tukachukulia kwamba tatizo la kutamani kujiua hili ni tatizo la kiafya. Naam, sasa moja kwa moja cha kwanza anaweza akapata ushauri kutoka kwa watu wa karibu, na hawa sana sana wanakuwa ni viongozi wa kiimani, viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumsaidia mtu ambaye moja kwa moja anakutana na changamoto hizi za afya ya akili na kumshauri. Lakini pia msaada mwingine ambao ni mkubwa sasa, kwa kuwa tayari tatizo hili linachukuliwa kama ni tatizo la kiafya sasa hivi, ni vyema wakamleta kwetu sisi wataalamu wa afya, na sisi kuna namna ambavyo ya kuweza kumsaidia kuanza kuishughulikia ile sonona yake, kuanza kushughulikia yale matatizo ya afya ya akili na hatimaye baadaye kumpatia ushauri mwingine wa ziada.
Naam. Naam. Nashukuru sana daktari, muda umetupa mkono. Asante sana kwa maelezo hayo.
Asante.
Maelezo zaidi na ukitaka kuitizama taarifa hiyo kwa kina, basi unaweza kuipata katika tovuti yetu bbc.com/Swahili na kutizama tatizo hilo la unyanyapaa katika swala hilo la watu kutaka kujitoa uhai. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump amehutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Amesema utawala wake umepata mafanikio mara mbili ya utawala uliopita katika kipindi cha chini ya miaka miwili tu, na kwamba uchumi wa Marekani unakuwa kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana. Amesema jaribio la nyuklia la Korea Kaskazini limekoma kutokana na sera zake. Jaji katika hukumu ya Bill Cosby amesema kuwa msanii huyu wa vichekesho ni mkatili wa kimapenzi. Cosby amekuwa akisikiliza kesi yake kwa kumvuta na kumnyanyasa kimapenzi mwanamke mwaka 2004. Mahakama ya Pennsylvania inatarajiwa kumfunga hadi miaka 10 jela baada ya kupatikana na hatia mwezi Aprili ya makosa matatu ya jinai. Kampuni ya mitindo ya Marekani Michael Kors inatarajia kununua nembo ya Italia Versace kwa zaidi ya dola bilioni 2. Mkurugenzi mkuu wa Michael Kors amesema kuwa kuipata nembo hiyo ni hatua muhimu, na anasema wamepania kuongeza maradufu mauzo ya Versace. Kampuni hiyo ya mitindo ya Italia bado ilikuwa inamilikiwa na familia ya mwasisi wake Gianni Versace. Baadhi ya wananchi waliopoteza ndugu zao na walionusurika pia katika ajali ya MV Nyerere iliyosababisha vifo vya watu takriban 220 nchini Tanzania hii leo wameanza kupewa fedha taslimu takriban dola 400 za Marekani kama mkono wa rambirambi. Shughuli hiyo inaratibiwa na serikali kufuatia agizo la rais wa nchi hiyo John Magufuli. Mpaka sasa serikali imekusanya zaidi ya shilingi milioni 500 kutoka kwa mashirika na kampuni pamoja na watu binafsi mbalimbali. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau ana maelezo zaidi.
Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza katika eneo hili. Miongoni mwao ni manusura wa ajali ya MV Nyerere ambayo imesababisha vifo vya takriban watu 227. Hii leo serikali inatoa kifuta machozi kwa raia hawa, na vile vile zoezi hili linatarajia kufaidisha kwa leo hii watu takriban 130. Na hapa tumsikilize mmoja wa manusura.
Tunashukuru kwa serikali yetu kutujali kiasi hiki.
Unadhani zinatosha kukidhi mahitaji?
Hazitoshi kabisa.
Labda mategemeo yako ungepata shilingi ngapi pengine ingetosha?
Isingetosha hata kama ningepata milioni nyingi isingetosha. Sababu nimeshapoteza mtu basi isingetosha.
Familia nzima kwa ujumla tumejisikia faraja. Hakika tunaamini kweli Rais yupo pamoja na sisi katika majonzi haya.
Wakati hayo yakijiri, changamoto inayoibuka ni baadhi ya watu wanaojitokeza na kudai kwamba wao pia walikuwa ni manusura, lakini majina yao hayapo.
Tulikaa tarehe 20, tarehe 21, tarehe 22, 23, hatukuona mtu yoyote, tumeona wao watu 41. Jana tumetangaza kwamba Mheshimiwa Rais ametoa tena ubani wa shilingi milioni 1, ndo tunamuona mtu leo. Kiasi hiyo zoezi hilo ni gumu sana kwa kweli. Wapo tuliowatambua tangu siku ya kwanza 41, ni hao hao ndo ambao watapewa ya shilingi milioni 1 na sio vinginevyo.
Wakati huo huo, zoezi la kukigeuza kivuko cha MV Nyerere linaendelea, huku matumaini yakiwa mili zaidi itaweza kupatikana baada ya zoezi hilo kukamilika.
Abubakar Famau, hii ni London. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Hali ya unyanyapaa nchini Kenya kwa wanaojaribu kujitoa uhai wanaandamwa kwa ghadhabu kutoka kwa jamii. Watanzania waliopoteza ndugu zao na walionusurika na ajali ya MV Nyerere iliyopoteza maisha ya karibu watu 200 leo wamepewa fedha taslimu kama mkono wa rambirambi. Kuna hofu nchini Iraq kuwa nchi hiyo inakaribia kukabiliwa na wimbi la machafuko. Zaidi ya watu 20 wameuawa mjini Basra wakati wa maandamano ya hivi karibuni ya kuipinga serikali, kwani watu walilalamika kuwa mamlaka nchini humo zinashindwa kutoa huduma za umeme na maji safi ya kunywa. Uchaguzi mkuu wa mwezi Mei nao pia ulileta hali isiyo ya utangamano, huku waziri mkuu Haider al-Abadi akiwa hawezi kuunda serikali mpya. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kwa wiki kadhaa sasa, mji wa Basra umekuwa ukishuhudia wimbi la maandamano ya kuipinga serikali.
Wiki chache zilizopita maandamano haya yaligeuka mabaya, yakisababisha zaidi ya waandamanaji 20 kufa. Waliandamana kwa sababu walikatishwa tamaa na ukosefu wa huduma za umma na kukasirishwa na kile kinachoonekana kuwa ulaji rushwa miongoni mwa maafisa.
Maji na umeme ni haki halali na sio haki kuiomba. Serikali inaufanya mji wa Basra kuomba maji. Aibu kubwa kwao.
Samir Jafar alikuwa ni mmojawapo wa wale watu waliojeruhiwa baada ya kupigwa risasi mbele ya makao makuu ya jimbo. Hii ni mara ya kwanza amerejea eneo hili tangu alipojeruhiwa.
Nakumbuka damu ya wale waliokufa. Tulikuwa tukiandamana kudai haki zetu. Tulidai haki halali, haki ya kimsingi sana ipatikanayo katika nchi za Magharibi. Dai letu kwa mwaka 2018 ni la kutaka maji ya kunywa.
Mashimo ya mafuta ya Basra inatoa mafuta mengi ghafi. Lazima pawe ni mahala pa ufanisi, lakini badala yake maelfu ya wakazi wameathiriwa na sumu baada ya kunywa maji yasiyofaa kunywewa. Licha ya jeraha lake, Samir anaendelea kushiriki katika maandamano ya usiku ya kuipinga serikali. Hakuna masuluhisho ya mara moja kwa madai ya waandamanaji ya kutaka maji safi, umeme na pia ajira. Kwa hiyo maandamano mjini Basra yatazidi kuendelea kwa muda. Chama Omari Matata, BBC.
Na mwaka 2016 Sikkim, jimbo dogo lililopo kaskazini mashariki mwa India, lilitangazwa kama jimbo la kwanza nchini humo kuzalisha mazao yasiyozalishwa kisayansi. Tangu wakati huo, serikali ya Waziri Mkuu Modi imekuwa ikijaribu kuendeleza ukulima wa mazao yasiyo na kemikali kote nchini humo. Lakini je, kilimo kisicho na kemikali katika jimbo la Sikkim kitaimarisha ukulima tena kote nchini India? Dina Gahamanyi anasimulia zaidi.
Kwa karibu mwongo mmoja sasa, hakuna kemikali zilizotumiwa katika shamba hili. Mpunga utakaovunwa hapa hautakuwa umefanyiwa mabadiliko yoyote ya kisayansi sawa na mazao mengine yanayozalishwa katika jimbo la Sikkim. Haikuwa rahisi kuwashawishi wakulima wote kufanya mabadiliko haya. Garmudia anasema wakati serikali ya Sikkim ilipoamua kuwa wakulima wote wasitumie kemikali katika kilimo chao, halikuwa swala rahisi.
Miaka ya kwanza miwili baada ya kuacha kutumia mbolea ya kemikali tulikuwa na wasiwasi na tukaiambia serikali hii haitawezekana. Lakini baada ya miaka michache mavuno yakaongezeka, hali ikawa kama ilivyokuwa.
Yeyote anayetumia mbolea ya kemikali katika jimbo hili anaweza kutozwa faini au hata kufungwa jela. Waziri wa kilimo wa jimbo la Sikkim anaeleza ni kwa nini serikali iliamua kutoitumia kemikali katika kilimo.
Tulitaka kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza hewa chafu na kulinda viumbe anuwai na mazingira.
Tangu lilipoacha mimea ya mazao yaliyobadilishwa kisayansi, jimbo la Sikkim limeshuhudia ongezeko kubwa la watalii kwa kiwango cha 70%. Hadi sasa Sikkim haizalishi chakula cha kutosha kutumwa katika maeneo mengine ya nchi, lakini haja ya chakula ambacho hakina kemikali inaongezeka kote nchini India. Hili ni soko lililopo kilomita 2.5 kusini magharibi mwa Sikkim katika mji wa Puni. Tangu mwaka jana, wakulima wa mazao ambayo hayakufanyiwa mabadiliko ya kisayansi wamekuwa wakiuza mazao yao hapa.
Walau tunaweza kwenda Sikkim ambako uzalishaji umeongezeka kwa asilimia takriban 100 kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu.
Ilichukua zaidi ya miaka 12 kwa jimbo la Sikkim kuacha kabisa kuzalisha mazao ambayo hayafanyiwi mabadiliko yoyote ya kisayansi na ni mojawapo ya majimbo madogo yasiyo maarufu nchini India. Utahitajika ushawishi mkubwa kwa mamilioni ya wakulima wa Kihindi ili kueneza kilimo hiki cha mimea isiyobadilishwa kisayansi. Dina Gahamanyi, BBC.
Michezo yaja. Hii ni London. Karibu tena, na kabla tujatazama habari za michezo, habari zilizotufikia hivi sasa zinasema mcheza sinema na mchekeshaji wa Marekani Bill Cosby amehukumiwa kwenda jela miaka 3 hadi 10 kwa kosa la kumnyanyasa mwanamke mwaka 2004. Naam, michezo sasa. Tuzo za FIFA zimetolewa jana usiku na kumekuwa na gumzo kubwa kuhusiana na jinsi tuzo zilivyotolewa, lakini tuzo ya mchezaji bora duniani Imeonekana kutokuwa na mjadala wote ikilinganishwa na tuzo nyingine. Nyota ya Modric imeendelea kung'aa mwaka huu. Nahodha huyu pia alichukua mpira wa dhahabu na vile vile mchezaji bora wa UEFA mwezi uliopita. Modric, utakumbuka, alikaa misimu mitatu hapa London akichezea Spurs kabla ya kwenda Real Madrid mwaka 2012. Amempiku mchezaji mwenzake wa zamani Cristiano Ronaldo na pia Mo Salah kwa asilimia 29.05 ya kura.
It's amazing feeling, really. Feel proud, honored
Najisikia vizuri sana, najivunia. Ni heshima kubwa kupokea tuzo hii nzuri.
to receive this amazing award, to be the best chosen, like best player in the world.
Kuchaguliwa kuwa mchezaji bora duniani ni jambo zuri sana kwangu.
It's really amazing for me, amazing.
Mohamed Salah yeye itabidi aendelee kusubiri baada ya kukosa tuzo hiyo licha ya kuwa na msimu mzuri msimu uliopita, lakini katika kura zilizopigwa na mashabiki na mameneja, manahodha wa timu za taifa, nyota huyu kutoka Misri alimaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya Ronaldo. Lakini Salah hata hivyo hakuondoka mikono mitupu baada ya kubeba tuzo ya goli bora la mwaka. Pia hakuchaguliwa kwenye kikosi bora cha dunia. Kikosi hicho pia kimezua utata, goli lake pia limezua utata. Na usiku huu kuna mechi kadhaa za kombe la ligi na mabingwa watetezi wa kombe hilo Man City watakuwa ugenini kupambana na Oxford United. Oxford watataka kuwa mende na kuangusha kabati, lakini kikosi cha Guardiola msimu uliopita kilishinda ligi kuu na pia kombe hili, na huenda msimu huu kipaumbele kikawa klabu bingwa Ulaya, lakini Pep hatotaka kutoka mapema kwenye kombe hili. Katika mchezo mwingine, meneja Jose Mourinho kwa mara ya kwanza atakuwa uso kwa uso na kiungo wake wa zamani Frank Lampard ambaye sasa ni meneja wa Derby County. Hii ni kazi ya kwanza kabisa kwa Lampard katika timu yake hiyo ya Derby County. Wako katika nafasi ya 5, United wako katika nafasi ya 7 katika ligi kuu. Mechi nyingine usiku huu ni kama unavyoona hapo, kutakuwa na mechi kadhaa za timu za ligi kuu ya England. Tumalizie sasa na gofu ambapo baada ya kuwa Woods kushinda taji lake la kwanza katika kipindi cha miaka 5, michuano ya Ryder inayoanza wiki hii imekuwa ikimulikwa zaidi, huku Tiger mwenyewe akiwa katika kikosi cha Marekani kitakachocheza na Ulaya. Woods hakuficha tabasamu lake wakati alipowasili mjini Paris, Ufaransa kwa ajili ya michuano hii. Hii ni chini ya saa 24 tu baada ya kushinda michuano ya Tour na taji lake la 80. Tiger alizongwa sana na matatizo ya nje ya uwanja na upasuaji wa mgongo, hali iliyosababisha kuporomoka kwa kiwango chake, lakini sasa amedhamiria kurejea tena kwa kishindo.
Overall Ryder Cup record, not having won as a player since 1999 is something that hopefully we can change.
Rekodi yangu kwa jumla ya kombe la Ryder, sijashinda kama mchezaji tangu mwaka 1999. Ni jambo ambalo nina imani tutabadilisha. Na sisi kama timu hatujashinda ugenini katika kipindi cha miaka 25.
And we haven't won as a U.S. squad here in 25 years on foreign soil.
Ni matumaini yetu hilo litabadilika pia wiki hii.
So, hopefully that will change this week as well.
Woods huyo akikamilisha habari hizi za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako ambao ni unahusiana na michezo kuhusiana na tuzo za FIFA zilizotolewa jana. Duncan Danshao, asante sana. Unasema Modric anastahili kupewa tuzo hiyo kwa sababu Mkroatia huyo unasema ni fundi sana na anamaliza soka lake vizuri kwa sababu umri wake kidogo umekwenda kisoka. Nshirimana Claude anasema hapa haki imetendeka, ingekuwa Cristiano ameshinda basi anasema asingetazama mpira tena. Na James Nyandongo unasema Modric ni mtaalam wa kucheza mpira na anaijua na kuifahamu kazi yake vilivyo. Anafanya mchezo wa mpira wa miguu unaonekana kama rahisi kabisa. Asante sana kwa ujumbe wako. Tunaweza kuendelea kuzungumzia swala hili kupitia Facebook na Twitter. Naam, na hatimaye mashindano ya kukwea nguzo yamefanyika hapa Uingereza mwishoni mwa wiki. Tizama, ni nguzo hiyo yenye urefu wa mita 25. Unakwea kwa kutumia viatu vyenye misumari. Mchezo huu ulianzia nchini Marekani kwa wakata miti. Mshindi amesema ameweza kupanda mlingoti huu kwa sekunde 11.3. Mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Jina langu ni Salim Kikeke, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni usiku mwema. Alamsiki.